Mimi nimeingia saa hizi na wasalimu wananchi wa Mabera wote, kila kabila yenye iko hapa. Hamjamboni? Kwa hiyo tunakamba tukija bunge la wananchi, kuna mtu atakuwa hapa na point labda hata ya Mathias moja nzuri, tunaweza tukafanyia kazi, na mwingine tena tunaweza tukafanyia kazi. Hatuji hapa vita, hatuji hapa vita, tunataka tuje si watu wote hapa mmeenda shuleni, wakati watu wanafanya motion shuleni huko, si mna debate, si mnasikiliza pande hii na pande hii? Kwani huwa ni vita tena shuleni? Huwa ni debate. Hata kama leo hawa watu wa Mathias wanaweza ongea point nzuri, wakatuhamisha tukaenda pale tena ni vizuri. Na sisi tunasema hivi, kuna mzungumzaji mmoja ametoka hapa, nimempongeza, ndiye amefanya nije hapa, hata nilikuwa mbali. Amesema farasi ni wawili. Hata kwa hapa, yeye amenyamaza tu, ametulia, hajasema kitu. Farasi ni Mathias na Abedi. Na kama tukitaka hichi kiti kibaki hapa kwetu, tuambie hata huyo Moses Masika kwamba tulia. Hata Bosco ni mtoto mdogo hapa. Ni siku moja nilisema Mheshimiwa Mathias ni rafiki wa Ruto. Si abebe Bosco hapa leo ampe kazi. Watu tuseme kwamba Bosco ni mtoto mdogo ameandikwa kazi kupinga. Si muende mwambie kwamba toa Bosco kazi. Bosco anyamaze. Bosco akipata kazi, kwani inamsumbua? Wacha niwaulize, Bosco akipata kazi leo hii ampeleke kwa Ruto ampe kazi, atarudi kusema hivi anatafuta kura? Haya, Bosco pia ana marafiki zake, anaweza akapigia kura, anaweza akapata hata kura 300 ama 200. Sasa atakuwa amepunguza kura zetu. Na watuma vijana wa Mheshimiwa Mathias leo, enda mwambie Mheshimiwa Mathias kwamba Bosco ni mtoto mdogo, chukua yeye mpe kazi, achana naye wabaki. Sikiliza, ngoja nimalize. Sasa alafu hivi K, sikiza basi, si nitamaliza nikupe basi, nimepewa. Tunataka sasa, unaona watu kama hao wanatusumbua tu kelele, hatuwezi tukaongea point. Mimi langu nilikuwa nataka niongee hivi, Mheshimiwa ni kijana wetu sawa, hata mimi ni jirani yangu. Tunataka hata siku moja kwa bunge la wananchi hili, unajua kuambia mtu kawaida kwamba hili ni mbaya na hili ni vizuri, si kwamba ni matusi jamani. Hata mimi naweza kuwa nina upungufu, muje mniambie hapo unafanya kosa na urekebishe na uendelee tena vizuri. Sasa siku moja nimeita hao vijana wote, wale madereva kujeni hapa mbele, mimi nawapa shilingi 1000 saa hizi. Wale madereva wa Mathias msimame hapa, wale vijana ambao ni kina K, madereva wote simameni hapa, niwaambie jambo nataka kuambia moja na mpelekee mheshimiwa. Vijana wote Mathias wote simameni hapa. Tunaomba msimame hapa. Simama vijana wa Mathias wote. Nataka niongee kitu kimoja. Nataka mtulie, kuna kitu nataka nifanye. Nataka wale vijana madereva wenye wanajua kuendesha magari. Weka. Tunataka tuwahesabu.
Haya.
Pamuli, nyamazeni tufanye jambo hapa. Hapo toka wewe. Hawa vijana wa Mathias saa hizi sioni wengine, wako kama 10, si ndio? Tuko na huyu, tuko na huyu na tuko na kwa vijana wote wako hapa, hakuna mwenye ako na mtoto sekondari, si ndio? Basari, wakati basari inatolewa, inafaa mtu mwenye ako na mtoto sekondari apewe basari, sawa? Lakini kwa sababu hao hawana basari, tunaomba kwamba mheshimiwa, kwa mfano, tunaomba kwamba mpelekee habari kwamba DJ amesema leo hii sisi hatuna watoto ambao unaweza kutulipia basari.
Ehe. Ehe. Sikiza.
Nawapea. Nasema hivi, mtu ampelekea habari nyinyi hamtafiki. Tunataka mtu mwenye atapeleka ujumbe aende aseme kwamba vijana wako kama 10 hawana watoto sekondari na watu wengine wapea basari. Tunaomba alete probox moja hapa stage. Kwa stage hapa. Aseme nyinyi watoto 10, hiyo ni kama 100,000. Probox ni milioni 1. Hiyo ni kama 100,000 moja amewapea. Awapee probox na macho yetu tukiona, alafu muanzie maisha kuja kusema aliwasaidia.